So mi hey, kitu ikakuja ikaniambia since mimi sijaiona uko na mtu. Ama maybe uko na watu lakini mimi siwezi jua, lakini sijaiona.
Huwezi jua.
Siwezi jua. So mi nikaona Mungu, unajua Mungu anakupeanga chance mara moja.
Mara moja by that.
What do you think about that?
Like me and you having been together.
Yes, you and me.
Ukileta mtu aniheshimu ni mheshimu.
So nikikuheshimu.
But we are working together.
So shida ni kufanya kazi pamoja.
Yeah.
So tufanye.
Nikuulize.
Hii ni 20.
Nikuulize, why do you think I'm fit for you? Why do you think that I'm the perfect person for you?
Unajua, okay, unajua sisi wanaume. Okay, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Okay, leo nimekuja hapa na sitaki kuongea sana. I have one of these friend of mine. Yani ni mtu ni demu, mnajua si eti demu hamjui. Sasa mimi nimekuja hapa with only intention moja, but sitaki mcharge kitu tunaenda kufanya hapa cause watu wengi wataanza kusema oh, Kito iko hivi. We are here to learn a lesson. So if you want to learn a lesson, stay here. And if you don't want to learn a lesson, wewe jichazie mambo yako na ujichazie venye utajichazia. Nitaanza hivi. This thing is like kind of prank. Ni kama si prank, ni kama reality, ni kama si, I don't know how it is and how it is. Eh? So niko hapa na tuko hapa leo ni Sunday. Na ni jioni jioni. Nimekuwa na ndugu yetu Namu hapa na bado tumekuwa na wageni. So nikaambia Namu na yeye ajisunde mahali kidogo. So tuko hapa na Marcus na tuko kwa kamera cause nataka hii kitu ikue ni kama mimi niko peke yangu kwa hii nyumba. Na tunataka ifanyike iko hivi. Most of you have been mmekuwa mkiniona na Dinah. Dinah amekuanga, tumekuwa na Dinah hapa pale hapa pale cause Dinah tumejuana na yeye saizi ni like 5 months ago. Since tujuane na Dinah sasa ni 5 months. There's a time tumework work na Dinah kidogo, but alifika mahali akapata kazi yake na yeye akaingia kwa kazi. But kuingia kwa hiyo kazi hajakuwa mbali na sisi sana. Amekuwa friend wetu wakati tunamhitaji, amekuwa pale. Hata mmeona kuna masaa amekuwa akishughulikia Nam. So yani mambo tumefanya na Dinah mengi. Na si mimi pekee. Most of people hapa nje maybe wamejiuliza mambo mengi kuhusu mimi na Dinah. Dinah ni nani kwangu? Ni relationship iko kati yangu, relationship iko baina ya Dinah na mimi ni gani? So mi niko hapa and I just want today to reveal this secret between me and Dinah. Sasa hii kitu is kind of a prank. Dinah ako huku nje anatafuta mtu wa kumshuka by the kuna mtu nafaa amshuke sijui nini. So niko sure ataanza kushukwa saa hii cause nimesikia ukiongea na huyo mtu kwa simu ati mpaka sijui saa 1 hapo masaa ikiendaenda. So the thing is yenye nataka kufanya, nataka Dinah akuje hapa nimwambie tu ukweli Dinah. Yani it's like kwa prank, sijui ni prank ama mimi nimwambie Dinah, kusema kweli muda tumekaa nayo na wewe, mi roho yangu imetaka kabisa.
Kito, niko na swali na ukisema hivyo nakubali.
Yes. Uliza swali. Akikubali, ni sawa.
Unajibia.
Huwezi pima imani ya mtu. So nataka nione venye itakuwa, venye Dinah ata react cause tunafanya kazi na yeye, tunajuana na pia watu wengi husema Dinah ni demu yangu. So nataka tulewa akuje. Mimi nataka nikatie Dinah kwa kamera. Nyi wenyewe mjionee. Dinah ni demu yangu ama si demu yangu. Umenielewa? So tujue Dinah atakubali ama hatakubali. Hiyo ndio mimi nataka tu tujue. Na hii conversation sitaki ikue hapa. Nataka ikue kind of a special conversation. Cause Dinah tumekuwa social na yeye. Nataka tu akikuja afike hapa, mimi nitatoka tu hapa polepole. Akikuja nikijua anakuja, nitaambia Marcus aende aseti hii kamera hapo bedroom. Nitamuongelea tukiwa tumekaa hapo kwa bed. Nikamwambia Dinah, you know what? Sitaki naye ajue na record. So na nyinyi tuone majibu ni matokeo ni magani.
Leo unafunza mafans mistari kwa kamera.
Leo nataka kukatia Dinah kwa kamera.
Haya.
Yeah, so kusikue na hard feelings ati yo Kitoi. We are here to learn a lesson. Juu Dinah tumefanya naye kazi kwa muda mrefu. So nataka nijue ni Dinah pia maybe pia ananimezeanga ama mimi ndo namumezeanga ama tunamezeana ama iko aje. Are you getting me? You getting me?
So sitaki kuwe mambo mengi sana. Marcus, huko kwa huko nataka acha nitengeneze huku kwanza. Ndo sitaki hata usinifuatisha kamera, wewe wacha tu. Yes. I think kila kitu iko sawa. Na enjoy na wenzako. So please tusikuwe na negative comments. Hii ni lesson, tuna learn lesson. Juu utapata watu wengi wenye wanafanya kazi na watu wao, lazima tuwawakatie, ati mtu anakatia mtu, mtu anamwambia, yani it's like so mimi sitaki, nataka na wenzangu na wenzangu. Hii kitu iko aje Marcus? Huyu fundi alitengeneza aje hii kitu? Huh?
Sijui.
Inatoka?
Wewe ndio ulikuwa akiunda, mimi sikuwa.
Naona. Oh. Nani alikuwa yule fundi wa hii kitu alikuwa Dinah mwenyewe.
Dinah alikuwa anaunda.
So nataka tuone venye itakuwa. Mnipimie pimie. Akianza kuingia mniambie. Juu ako tu hapa nje. Mimi kenye najua anakuja tu saa hii. Kwa wale wote mna watch, keep on like, comment, share and subscribe. Leo tujue ukweli, who is Dinah to me? Na imagine nikifanya hii ujinga aingie box.
Hiyo ndio swali tumeuliza.
But nikifanya ujinga aingie box, au Marcus mimi nisilalala hapa kumbe anatuona. Marcus ungefanya hivi, tungeanza kupeleka hizi vitu.
Fanya.
Kwa mfano kama ni kamera, ujue mahali utaificha.
Alikuwa baadaye anaweza kuja anytime.
So tufanye aje? Tufanye aje? Ama itakuwaje?
Fanya aje?
Ndio mimi nashindwa. Ama
Tuweke kambi, tutumie simu.
tutumie kamera mbili, uconnect huko simu na hapa ikuwe hivi, sawa?
Yeah.
Ama ingekuwa tu simple video tu, akikuja we uende uiweke huko alafu ukuje ukae huko. Ama ikuwe ionye, si ndio? Ama ikuwe tutumie simu mbili.
Anaweza ogopa labda mimi unataka ajue kama niko kwa nyumba.
Ya, unajua unaweza muona anakuja hapa. Hata wewe unaweza ficha hapo na uingie chini ya kitanda haraka haraka.
Juu unajua anaweza kuwa labda
Wewe unaonaje? Ikuwe tu simple video ama?
hata ikuwe simple.
Akikuja Marcus. Ama itakuwa hard. So Marcus tuifanye simple but nataka aonekane akiingia akikuja. So tufanye hivi, kuja nikuonyeshe. Wewe chukua hiyo kamera, nikusaidie kubeba hiyo kamera, si ndio? Sawa, acha nikusaidie kubeba hii light twende. Sitaki ajue kitu chochote. Wewe tangulia twende, twende. Twende, twende, twende. Nitakusaidia vitu zingine. Ukuje uchukue stand, sawa?
Sawa.
Utakuja uchukue stand.
Hivi
Ukuje uchukue stand. Tuseti tu hata notice. Hata notice. Wacha nikusetie hii kwanza. Wacha nikusetie hii hata notice. Hata usimunimulika, hata mulika tu huko. Hata notice, acha nikuonyeshe. Huh? Sitaki a notice hata kidogo. Yes. Ndio waka sijue. Hapo iko sawa? Yes, ay, hapo iko fresh.
Sawa.
Hapo iko fresh, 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 fresh. Na upige long shot hiyo. Hapo iko fresh. Hapo iko fresh vibaya sana. Sasa mimi nataka nikae hapa. Sasa nikimuita akae wapi ama nimwekee stool hapa?
Mwekee hapo hivyo kastori. Akikuja atulie hapo stool.
Alafu nimuongeleshe, si ndio? My people, hii ni prank. Si, mtu usifikirie kitu ingine ati wewe sijui nini. Hii ni leta stool weka hapa. Mimi namuita tu hapa. Kuna kinywaji hapo.
Kinywaji iko.
Bas. Weka kwa kikombe. Weka kinywaji kwa kikombe. Wacha niweke hii. Waka.
Jaza kunywa yote.
Mpaka unacheka nini? Naam. Naam, badala ujifiche unaanza kupiga kelele hapa. Naam, jifiche. Naam, vitu zingine.
Hii ni gani sasa? Inaweza changanya na hii.
Eh.
Watu waseme nampea pombe ati ndo ni imeharibika. Mimi iko tu sawa. Niko vitu zingine hazichanganywangi.
Hiyo iko sawa.
Sasa na mbona nimempea kikombe yangu? Marcus. Napanga mistari sasa. Sasa hebu nianze kumwambia na practice sasa. Habari yako. Najua tumekaa kwa muda fulani. Kunywa, kunywa, kunywa. Lakini na testi sawa?
Eh, iko sawa.
Sawa. Sasa akikuja huko itakuwaje?
Ati?
Sasa akikuja huko utaniambia.
Eh, si mimi narudi huko hivyo ni
Wacha tu mimi nichill hapa ni Mungu. Akikuja tu niambia ameingia, sawa? Akikuja tu niambia ameingia. Mimi nimechill tu hapa nimemngoja. Nakula maisha na adabu na enjoy na wenzangu. Namungoja vibaya sana, vibaya, vibaya. Vibaya, vibaya sana, vibaya sana. Yafaa nifiche mic. Anapiga piga kelele, yafaa nifiche hizi mic. Hizi mic nitaficha hapa. Hata ikikaa tu hapo kwa meza.
Akiziweka hapa haiwezi understand.
Haizi notice ati mic zina record zikikaa tu hapa. Acha mimi niweke hii yangu. Haizi notice ati hizi mic zina record. Kwani yeye ni mzungu? So Marcus akianza kukuja uniambie, sawa? Mimi nimengoja wewe uniambie kitu kumuhusu. Iko sawa? Sawa. Sawa basi. Sasa wewe ungefanya hivi Marcus, ungetumia hiyo kamera nyingine pale hapo city. Na akikuja ukuja uniambie anakuja, sawa? Tuone kama itarekodi. Sawa. Microphone. Kuna kitu inakuja. Bama safi sana inakuja. Acha nikaa. Anakaa. Amekaa. Anakuja. Kwa lift. Unamwona pale? Kwa lift ya. Anakaa. Anakuja. Sawa basi. So si wacha akikuja. Wewe wacha tu akuje akae sitting mimi namuita, sawa? Okay, sawa. Sawa. Funga tu mlango, funga. Sikia anakuja, anakuja. Kwani hafiki?
Kito.
Dina.
Eh?
Kuja kidogo niko huku.
Unataka nikuje bedroom yako wewe?
Wewe kuja.
Karibu. Hello, Dinah kuja. Kuja nikwambie kitu. Njoo kaa hapa. Hapa kwa kiti. Hapo nataka kukaa. Unataka kukaa hapa ama pale?
Ai, siwezi kaa hii. Siwezi kaa kwa bed yangu.
Kaa hapa nikwambie kitu.
Ai.
Dinah kaa hapa ni kwa. Unajua mpaka leo nimekuwekea drink hapa. Unakunywa hii ama hii, lakini wewe kunywa hii.
Sikunywangi. Ah, no, sikunywangi.
Kunywangi, kunywa hii inakaa.
Eh, kunywanga hii.
Kunywa hii inakaa ni chai ya maziwa ya kunywa. Kuna kitu sikwambii, kuna kitu nataka tuongee kidogo.
Baadaye mtu wangu wa salon, unajua ananiambia nini?
Ati anasema
Hadi yako mbali. Ati anakuja alafu ananisumbua na kesho nafaa kuingia kazi.
hujaanza kushuka?
Bui.
Naingia mapema. Mimi nimekuita hapa. Si unajua unakuanga mtu wangu hapa.
Power, my guy, my G.
Sasa tuseme siwezi kunywa hiyo wala hiyo ndakufa.
Hebu sipa alafu unaweza pata hata umeniwekea kitu.
Tena hakuna mtu kwa hii nyumba. Tuko tu na wewe.
Marcus walienda.
Kitambo sana.
Walai.
Eh.
Eh.
Tuko tu na wewe kwa hii nyumba.
Wawili.
Unaona aje?
Yeah.
Sawa.
Lakini unakuanga joka wewe. Ukwangi sawa.
Tupige tukule hapa.
Mtu wangu wa salon by the way kimeweza nipikia tu. By the way mtu wangu wa salon ameniambia anakaa.
Anafaa kuja? Oh, acha nikuongeleshe before afike. Dinah, kuna kitu nimefanya nikuita hapa tuongeleshane kidogo. Na si kitu mbaya na si kitu tutaibeba kwa ubaya. But ni kitu tutaongea kama watu yani wa heshima.
Nikae vizuri.
Unajua kuna ile kitu mnaongeleshana kama watu wa heshima. Sisi kisi nini nanifinya hapa? Oh, ni saa yangu. Watu wa heshima tu tunaongeleshana.
Si nikunywe maji.
Maji.
Nasikia kunywa maji. Kuna maji kwa nini?
Unataka kunywa maji? Wapi kwa dizi kwa tumaliza alafu ndio kunywa.
Nikunywe alafu nirudi. Eh. Ah, si nikunywe maji bro, uone uko hivi.
Tumalizane tuende ukunywe.
Acha nikunywe nirudi.
Sikiza. Tumalizane uende ukunywe Dinah.
Unakula na nini unapenda kusumbua?
Kai, anasema tena anaenda kunywa maji. Hizi ni gani? Ai. Na enjoy maisha na adabu diri diri diri. E E E E E. Oh oh. Mimi ndamngoja tu arudi, kwani iko nini? Iko nini? Iko nini? Iko nini? Iko nini? Nitamungoja mpaka arudi. Si shauti asikie. Umepata?
Semaje baba? Nishakunywa maji.
I'm watching from Oman, Muscat. Oh.
Ulikuwa una upload video leo?
Ifani upload ya saa 2:45. Nakuuliza hivi. Sio tumekuwa hapa na wageni wamekuwa hapa wakaenda.
Yeah.
Na ukaniambia unataka kushuka nywele. So mimi nikaona tuongeleshane na wewe kidogo tu, sitaki tuanze. Dinah, sasa sisi tujuane na wewe sasa ni miezi ngapi imeisha?
Tano. Sita by that tuko hapa ania.
Miezi 5. Tangu tujuane.
Eh.
Na kujuana. Unajua watu wengi wanasemanga mimi na wewe tuna date. Wewe unaweza ambia watu. Kwa mfano sasa mtu akuja hapa amekuuliza, wewe ni nani kwa kitoo? Unaweza mwambia wewe ni nani kwa kitoo?
Ni best yangu. Best, my bestie.
Yes.
But wewe unakuanga best friend wangu. Sina kuambianga vitu mingi.
Mimi ni mzuri ama mbaya? According to you.
According to what you do, you are a good person.
Yani yes.
Yeah.
Another thing.
You are hardworking. You are a nice man. I don't know whether you are a good father.
I'm a good father.
You are a good father?
Yes, I might be.
You are.
I might be a good father.
No, I can't know. Sijuangi siri zako mingi. Unanifichanga.
Aya, sasa haya tuachane na hiyo. Dinah, sasa hii tuseme Mungu akasema atuweke pamoja mimi na wewe. Tukue ukue demu yangu, si ndio? Mimi nikuwe chali yako. Inaweza kuwaje according to you? Sikuogopi. Leo nakuongelesha tu kwa kamera.
Umetoa courage ya kuniambia hizo vitu wewe.
Ni ile yani, okay, nitakwambia ukweli. Baada tumekaa naye kwa muda mrefu. Na pia mimi nimeona you have been a hard working person. You have been there for us. Kwanza mostly kwa story ya Nam. Umetushughulikia by the na siwezi sema ati we ni mtu mbaya. You have been good for us. So mi hey, kitu ikakuja kaniambia since mimi sijaiona uko na mtu. Ama maybe uko na watu lakini mimi siwezi jua, lakini sijaiona.
Huwezi jua.
Hey, siwezi jua. So mi nikaona Mungu, unajua Mungu anakupeanga chance
Mara moja by that.
mara moja tu.
In a lifetime, yeah.
Yeah, na unaona ikuje isemekane ati Nilikuwa na chance lakini nikaipoteza.
True. Ipoteza. Yeah, true.
So mimi nikangoja leo watu watoka hapa wote na nikaona ni request for this chance. Ndio nani nimekuita leo ana special way in our private.
Wewe acha hizo vitu.
By that Dinah, I'm serious. I'm not joking.
Wewe acha hizo vitu zako kuna bangi.
What do you think? What do you think about that?
Like me and you having been together.
Yes, you and me.
I don't think whether kazi inaweza fanya kazi because
Kwani shida inatokea wapi?
having okay, I think do we work together ni kama to work in a company and someone is my guy there, siwezi kuwa comfortable because I'll create that ile impact ya relationship love wise. Sitataka mtu amuongeleshe jamaa yangu, unaona? So I will be having jealous because you deal with a lot of people, man. You deal with a lot of people, a lot of people. And I think if we wanna work together, it's not gonna, haitakuwa poa us kudate unless tuseme sasa kazi imeisha. But again, you're young. Unajua unajijenga sahii. You are building yourself. You want to be a better man, a better father. Let's say kama fate itatukubali. Kuna kitu inaitwa fate. Unaelewa? Like kama Mungu unajua kuna kitu Mungu anaweza panga aseme huyu na huyu wako pamoja lakini hajawaunganisha.
Unajua Dinah, unajua watu husema we ni wangu, sikuwe tu venye wanasema. Si kwa ubaya. Wacha tu ikuwe venye wanasema.
Yo, nimemaliza shule juzi.
Yaani unaona mimi okay, tukiwa na kumaliza shule juzi si shida. Unaweza maliza shule juzi kumbe ulichelewa kusoma. Hey.
Chelewa mimi. Mimi niko 22, man.
Hata ukiwa okay, 20, by the 22 ni age. Bora uko sikiza, hauko less than 18.
22, no, I'm 22. Sio less than 18, but kuna vitu nataka kufanya in life zenye sijafanya.
Yeah. Kama gani?
Unajua mimi siwezi taka kuwa demu ya mtu kama sijakuwa stable enough.
Ni vitu gani hatuwezi fanya na wewe?
Okay, sahii tulijuana kikazi. You get it? Tulijuana mimi na wewe kikazi. And we've been good friends. Very, very good friends. Wewe ni kama my best friend, I can say, because I always tell you everything about my. Si ndio? Sinakwambianga kila kitu kwanza wewe unanichomeanga.
Mimi sikuchomeangi. Mimi unaniambianga lakini mimi sikuchomeangi.
Unanichomeanga.
Then
And then sasa relationship ni ngumu.
so wewe, mimi nataka tufanye kitu tu work easy.
Acha tufanye aje? Mungu akikubali sisi kukua pamoja. Unajua kuna zile emotions mtu anaweza create. Unajua tukikuwa kwa kazi, najua aje huyu ni mtu wa kuwa kazi. So unanga ile affection ati mimi napenda Kitona.
But unajua Dinah nakuuliza hivyo? Juu watu wengi husema we ni wangu.
But now juu watu wanasemanga kwa sababu wananionanga pa.
Unaona? Juu ni
Si hata walikuwa wananiongea vibaya hadi nilikuwa nashangaa rada. But nowadays hawaongeangi.
so tufanye aje? Mimi nataka tu approve. Sasa ikue venye wanataka.
Tu approve aje?
Unajua wanasemanga lisemwalo lipo na kama halipo la laja. But then Dinah, kuna masaa fulani maybe unaweza ona niko na mtu usikie vibaya.
Sasa hiyo ndio nataka kuavoid.
Ama mimi nione uko na mtu maybe kumaanisha inakuanga.
Sijasema hivyo like
Tuseme kama ni kitu na avoid inakuanga, yes.
nasema hivyo kwa sababu I know.
You know what?
Mimi personally, if I'm in a relationship with someone, I'll be very jealous. Very jealous. Very, very jealous. Hata siwezi salimia dem. So I'm that toxic. So that is why nimejipea space nikasema, Mungu, ukileta mtu aniheshimu ni mheshimu.
So nikikuheshimu.
But we are working together.
So shida ni kufanya kazi pamoja.
Yeah.
So tufanye aje? So mimi hisia zangu ziko kwako. Unaweza niambia nini?
Hey.
Sijaongea kwa ubaya. Mimi by then nimejiongelesha.
Hey. Leo umeamka aje?
Si kwa ubaya Dinah. Unajua mimi nakuonanga lakini nimeona leo acha niongee hii nitoke.
No, leo umeamka aje?
Cause guys,
Leo umeamka mguu ya left.
mimi leo acha tu niongee hii nitoke.
Ay, jamani.
Yeah, unaona aje?
Ha. No.
Utaki?
Wewe unataka kunipenda?
Ati nataka.
No.
Mimi lakini okay, hii kitu isifanye tukosane. Mimi nimejiongelesha, but usiende pale maybe unichukie useme mbona kitu yani isifanye. Unajua kuna demu unaweza mwambia ati maybe umemtaka, aanze kukusikilia vibaya. Unaona? Aanze kusema oh, Huyu kijana kumbe tu ako na ujinga, ananiambia anataka hata tusiaiongeleshana, delete my number, block. Okay, I will block you, sijui block. Mimi nimeongea na nataka tuongee in a mature way. In a way that mimi wacha nikwambie.
Sa tulikuwa tunafanya kazi pamoja, si ndio?
Yes.
Tukamaliza nikapata kazi yangu. Si ndio? But sijawaacha like sijawa ignore, nimekuanga tu together.
Yes. Imagine, imagine you work, I work. Tunaweza leta hii pesa pamoja tusaidiane.
Na work. Hey, Kito limeamka ya left.
Abira niongee ukweli. Unajua pia mimi kwenye nimefikia nataka kuoa.
No, hiyo si ukweli.
Na mimi sitaki ifike 20. Hii ni 2020.
Now, nikuulize.
Hii ni 20.
Nikuulize, why do you think I'm fit for you? Why do you think that I'm the perfect person for you?
Unajua sisi wanaume for the first thing tukipenda dem tunaangalianga physical appearance.
No. Physical appearance.
Usikize kwanza, from the first attraction is physical appearance. So mimi niliona physical appearance yako iko fit. Aya, nikakuja nikaona venye tunakuwa na wewe si mbaya vile, lakini uko tu kuna roho unafikanga mahali ni kama unakasirika kasirika hivi bila with no reason, vitu ndogo ndogo, lakini yenye mimi najua hizo tunaweza sort baadaye.
Oh my God, Kito. Mimi
Wallahi Dinah, nakwambia ukweli. Acha nikuite Dinah.
ah.
Dinah, mimi kuna watu wengi wamenipigia simu wakisema wewe ni demu yangu. Wengine nawaambianga ndio kwa sababu wacha ikue venye wanataka. Wengine nawaambia, sasa imagine wale nawaambianga ndio wakuje waone wewe si demu yangu.
Oh my God.
Wacha kuniangusha.
Ama you is there something fishy? I feel like there's something fishy right now going on.
Sijai ndo nimekuambia.
Leo hujai niuliza hiyo kitu, like nimekuwa surprised today you are asking me of a relationship hand.
That's why nimekuambia I'm sorry kama nitakukosea, tusikosane.
No.
Uniambie tu it can work or not.
Acha tuseme hivi, Mungu apange.
It can work or not. Mungu apange.
Acha nikwambie, unajua mimi najielewanga fate inakuanga. Sasa tunaweza force kitu na isi work. Hadi useme aje, ah, ule nani nilikuwa namuona ni mtu mzuri lakini sasa hii si mtu mzuri.
So in short, what do you mean? In short, what do you mean?
Hey, naweza enda nikunywe maji. Jue hiyo maswali yako ni ngumu.
Hapana, achana kunywa maji. Wewe nijibu tu saa hii, what do you mean?
Okay, let's be serious. Let's talk. Acha niku advise, you are my brother for now.
But let's be serious. Let's be serious.
So, there is a point in life una feel like someone uko attracted to someone. Hizo ni vitu zinakuanga normal. Same case to me. Naweza ona mtu na niseme, "Ai, huyo mtu nimemark."
So mimi umenimark.
No, I'm telling you like situations zinakuanga nazo.
Hapa nasikiza. Tena wacha tunakuambia ukweli. Mimi sitakudanganya. Mimi nataka tusaidiane. To be open.
Hey yo, bro.
Nite imagine niko serious na wewe unacheka.
Hivi inanikalia drama juu tumezoeana kuwa mabeshte.
It's not, sikiza. Dinah is not drama. Imagine mimi nataka tu hii kitu. Okay, sikiza. Mimi tukiagree. Sikiza, sitaambia mtu yoyote. Hata Nam Marcus.
But me, oi.
Itakuwa siri yangu na wewe.
No.
This is the thing that end itakuwa tu wacha wajue mbele. Umenielewa?
Kitu nakwambia, let me tell you something.
Tunafanya kazi pamoja na wewe.
Tumekaa na wewe. You are a man who is working very hard. By that you are a perfect man for a woman. Let's say so. You are very perfect to people.
Sasa shida yangu ni gani?
No, sijakwambia shida. Sinakwambia. We talking kama brother na sister before tuingie hapo mahali nataka tuende.
Sasa basi. Isikuwe Bwana asifiwe. Juu hawa watu tusilete.
So let me tell you something as from my point of view. Mi nimeinteract na watu wengi sana.
Dinah cheki.
Sisikie kwanza nikuambie.
Sikiza. Tusianze kuinteract na watu.
So,
Imagine I'm serious in you. I promise. By the I love you. Nina, I love you.
No, no. Work and relationship is not gonna work for me.
Sikiza, sikiza. Even I can kneel for you.
No, don't.
No, don't do this.
No.
Dinah, imagine it will be secret between me and you.
So that is not a relationship.
Imagine tunaweza tunaanza polepole alafu tutajengana manze.
Secrets is not a relationship.
Imagine
Just be my best friend. See, you are my best friend. We can do everything together.
kama gani?
Everything. If you want work-wise, anything that you want me to work for you, to do for you, I'll do it. When I'm in a position to, tuseme nimetoka job na unasema Dinah, kuja unisaidie mahali. Nimewahi kataa? Sijai kataa.
Tuseme wewe unasema everything I want for. Tuseme leo nimesema kuja uni.
No, that's bad manners.
It's not bad manners, Dinah.
Ah, no.
Dinah sikiza.
You are heading somewhere bad.
No, you are the one saying that if I want everything.
No.
Umenielewa Dinah? We have been together.
I said work wise.
Tumekuwa tukicheza na wewe magemu hapa tukifanya kila kitu.
I said work wise.
Mpaka inafika mahali mimi nashindwa kupata hata mtu.
But
Kila mtu naongea naye ananiambia wewe uko na Dinah. Wewe uko na Dinah. Why don't we make it be as the way they want? And I'm serious on this.
Oh my God. You're just making me tense right now.
Ama nikupee muda ufikirie.
You better give me time, man. Because I was not prepared for this. Unanishtua roho.
Si kukushtua.
And mimi nimekuwa nikikwambia I'm having, but nimekuwa nikikwambia I'm in a
Aya, aya, wacha kushtuka. In what?
You know all my stories. Sasa unajifanya hapa.
Wewe umenipigia tu story moja. You had someone na mkakosana. Only that. Dinah, kuna kitu kingine umeniambia?
Sikukwambia niko na mtu.
Hakuna, hiyo ni uongo.
Sasa umesahau, umekataa.
Na hata wanasemanga kwa hii dunia katia mtu ako na mtu. Usikatie mtu hana. What do you think? But by the way, I'm serious on this.
I don't know what to say. Unajua umenipata off guard. Sijai kuwa na hizo feelings mimi nikiwa kazi.
Okay, so nipee tu just clear information. Nikae nikijuaje?
Ukae ukijua let's work. Let's build ourselves, and if fate allows us to date, we will.
If
Tusiforce. If fate allows. Like kama unajua kuna kitu inaitwa fate.
but
Kuna kitu inaitwa fate, inaitwa je kwa Kiswahili yake sijui.
Fate kwa Kiswahili sijui, lakini kwa Kizungu ndo najua.
Fate like kuna ile maono.
Fate is maono. Okay, yeah, fate yani ni ile kitu inaweza inaanza pole pole.
Maono, kuna ile, yeah.
Yani okay, kama itakuwa
Kuna kitu kama itawahi kuwa itakuwa tu. There is one thing I believe in life.
and kama itakuwa.
If something is meant to be yours, itakuwa yako. Hata upigane, uende huko, uende miaka 15, 20, utazurura tu na bado hiyo kitu yako itakuwa hapo inakungoja.
So okay. So the last word from you.
If it allows us to date, we will. But for now, let's work.
But for now,
Let's work. Because I know there are things you want to do.
it's okay.
No, you wanna feel bad, man?
I have to.
Why?
Juu ni sawa.
Yeah, umejam. Utanifuta kazi. Kwa sababu bosses hufuta watu kazi juu wamekataa vitu zao.
Sikujam. Okay, basi. Nifanye hivyo basi. Dinah kidogo tu.
You are a bad boy, no?
Ni sawa Dinah. But ni sawa.
Fine, fine. Let me drink water.
So nitaki. Nataka nikufanye, okay.
We are working together.
Nataka nikuproof aje na kupenda ndo uniamini.
We are working together, man.
Ah, niambie tu the proof that you want. Then I prove it to you.
Oh my God. We're working together.
Yes. Working together doesn't mean that we can't date.
But it's obvious that no. One must fail. Maybe work.
So tusiharibu kazi.
Yeah, this one destroy work.
We?
Yeah.
Nilidhani tutaelewana because we have been together, hatujai kosana, but usinichukie kwa hiyo, sawa? Let it be kitu tumeongea na tukipatana hapo, okay, in case tukiwa kwa kazi usinichukie, useme Kitoa alifanya aje ama ilikuwa venye ilikuwa, sawa?
Well, you've got me off guard and I'm surprised.
Sawa. Sina ubaya na wewe. Sawa. Ama una think unijibu sahi?
Oh my God.
Una think unijibu sahi?
Yeah.
No.
Yeah.
Okay, ni sawa, mimi nimesema thank you. Mimi sikuwa na but usiende hapo useme oh, usinikasirikia ati nilikuita maybe nikakuambia.
But yuko na dem.
Hapo hapo.
Man.
Hapo hapo.
Hayuko Kenya.
Acha ujinga.
You are my brother.
Mimi nakwambia wewe kitu fulani, unaniambia kitu fulani. Tufanye.
But you're my brother, we friends, so.
Ni sawa basi, acha ikae venye inakuwa. Mimi nimetaka kuprove kwa watu wenye wanasemanga wewe ni wangu, nikasema ikuwe tu venye wanataka.
Oh, okay. Now they know.
Lakini bado sasa kaa hapa nikwambie. By that Dinah, nimekusoma kitu kimoja, kaa hapa nikwambie. Kaa hapa. Dinah, you are a good friend.
No, thank you.
Najua mimi nilikuwa nataka kufulfill hii kitu, nijue watu wanasemaje. Na nikadhani mimi hapo naweza kubali kwa nikuongea. But while we are talking like this, I have been recording you. And the camera is there. So it's like nimekuwa napima trust yangu na wewe.
Don't tell me that. Don't tell me that.
Si kwa ubaya, kamera ndio hiyo pale. Niambie Marcus aweke kwa dirisha pale na afiche na nini kidogo.
Come on.
By the way, umeongea kama mtu mkubwa.
Why?
Si lazima mtu ukiwa kwa kazi mdate. But I have been on. So please, for this mimi nimesema thank you na mimi nimesema asante, ndio.
So in record.
Siwahi kurecord aje na ilikuwa It was like a lesson.
Like, okay. I didn't want you to do that in front of camera.
Dinah, unajua kuna watu wengi wanafanya kazi but wanaingiza mapenzi kwa kazi. Venye tu umesema ndio unapata wanaharibu kazi.
I don't think this is the right thing because
Ndo, lakini kama Mungu atasema ijipe, ndapita na wewe. Mimi nimesema thank you.
Ngoja wakati wa Mungu, lakini si hata wewe unakuanga na dimu.
Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching by the ilikuwa okay, mtu usikomende part yo. It was just a lesson. Tuone mambo itakuwa namna gani. Mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi, na tupatane next time, my true fan, my true people. Another one loading. Bye bye.